Unaangalia JUU Media.
Ombi letu la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhusu swala la uwekezaji katika visiwa. Kama ambavyo unapofahamu, serikali sasa hivi tayari imeshatoa hivi visiwa na uwekezaji unaendelea, na sehemu kubwa ya uwekezaji huu tunatarajia kwamba ndani ya muda mchache kabla ya 2025 kwamba uwekezaji huu utakuwa umeshakamilika kwa vile visiwa ambavyo tayari wameshaanza kufanya kazi hii. Kumekuwa kuna changamoto kidogo, lakini hii sio kwa nia mbaya. Watendaji wetu baadhi yao wanakuwa pengine kwa kukosa tu ufahamu au uelewa wa mambo haya, kwa sababu ni mageni, panakuwa pana mvutano, panakuwa kutokuelewana. Lakini naamini kwamba jambo hili linachangiwa zaidi kwamba kidogo labda hatuna ile exposure ya sekta hii. Kwa hiyo wameniomba tulete maombi yetu kwako, wakubaliwe. Tutaleta maombi, tupewe vibali, waweze kwenda katika maeneo mengine duniani, visiwa vya Seychelles, Mauritius, Maldives, ili waweze kwenda kujionea wao wenyewe uwekezaji wa aina hii. Tukiweza kufanya hivyo, naamini hii mivutano ambayo ipo, watendaji wanapokwenda pengine wanamzuia mwekezaji asiweze kuendelea na ujenzi, tutayapunguza kwa sababu tutakuwa tumejifunza kwa vitendo.
Najaribu kuchagua maneno nitakayoyasema kuhusu jambo hilo, lakini niyaseme kwa ufupi kwamba maamuzi ya kuwekeza au kuvitoa visiwa vidogo vidogo kwa uwekezaji yameshachukuliwa. Si maamuzi ya kuanza au hatuna hoja tena ya kusema kwamba tunafanya au hatufanyi. Tumeshaamua, na mtendaji yoyote ambaye yuko serikalini ana wajibu wa kutekeleza maagizo na maamuzi ya serikali. Kwa hivyo mimi nitakupa rai nyingine waziri, badala kuwapeleka hawa Malta na kwengine wakatizame, we niletee mimi anayefanya hivi. Mimi najua pa kuwapeleka.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.